Yes. Vipi, ladies and gentlemen, welcome kwenye Turn Up Podcast. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you're watching us or listening us from. Yeah, unajua ni nini?
Ay, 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 ay. Ah, kina bamba wamesema watching us.
What's the problem? Guys, they are watching us, mzee.
Guys, watch out for this guy. Eh?
Watching us from unajua kuna mtu alitukua mkutano juzi before hata tuanze kwa mkutano mahali juzi, mtu akatusalimia good morning, unajua ilikuwa saa 2 za usiku and people laughed.
Shaanza. Hivyo ndio si uenda.
Akatuambia, well, mnaweza kuwa mnacheka hivyo na nchi ingine ni asubuhi, so that's why msema hivyo.
Kwani tuko nchi nyingine? Nchi nyingine ni asubuhi na uko Uganda.
Anyways, ladies and gentlemen, asanteni sana for the support. Aki, before tuendelee, ninaomba tu, unaona hapa kuna subscription button. Finya hapo, finya hapo, thank you.
Alafu hapa kando kuna kakengele.
Kafinya, thank you. Alafu kuna hii ingine ya share, share, share. Thank you. Wewe ni mtu wa maana sana.
Na si usukume hapo.
Thank you. Asante sana. Thank you sana. Welcome. Before tuendelee, kuna mtu natembeanga naye hapa. Nisipo muintroduce, watu wakao watanikujia usiku. Mimi ndo nimemweka hii Nairobi. Yeah. Anaishi, nilimpeleka Kimbo, anaishi Kimbo siku hizi. Mimi all the way from Khwisero. Imagine nitoke Khwisero niweke kijana Kimbo. Karibu sana kijana. Jiintroduce. Welcome.
Mimi ndo nabeba ndoto zako zote.
Okay.
Sasa
Ni hivi tutaendelea?
eh? Ati
Okay.
unasema tunatembeanga na mimi na wewe si George.
Natembea. I see you. I see you, brother.
Ah, wadau na wadau wetu. Wakurugenzi, wapenzi, watazamaji. Ah, hii inasikika. That feels nice. Kuwaita watazamaji ina feel nice. As usual tuko hapa na huyu kijana waliyesema ni mzee. Ama wewe ni mzee mwenye anasema ni kijana.
Bro, respect me. Bro, respect me. I'm just young.
Young.
I'm just young.
Lakini si stupid.
I'm not stupid. Tuendelee. So, thank you, ladies and gentlemen.
No, young and stupid. Back then, in your prime.
Thank you. So, ignore him. So today we are here and also we have a very big topic, Jasper.
Tuko outdoors, tuko outdoors.
Tuko outdoors, tunapenda kufanya vitu nje kidogo.
Tabia za kichaka Obura ameleta kichakani tena. Eh?
Najua mimi nilisoma, si nikwambia nisome chini ya mti.
Hawa si ni wa bush.
Kuna bushi.
Mzee uko na PTSD. Tuko kwa okay, pole. How are you feeling?
Nilisomea chini ya mti. Unajua Mando Secondary School PO Box 363, it's 362 Khwisero.
You
This school tukianza tulikuwa kuna wakati tulisomea chini ya mti. Ya uliza shule, Mr. Mohaya atakwambia.
Obura ako on the lookout for Mr. Who?
Omohaya.
Hayuko. Ako hai bado.
Yuko, is it the principal? I respect that man.
Eh.
So, okay, so ladies and gentlemen, today Jasper aliniambia tukuje tupige story hapa nje kidogo tuongee and this is a big topic that you're talking about, Jasper.
Nilikwambia bila mimi huwezi Nairobi. So lazima nikuchanue.
Siwezi bro, siwezi. Nanyenyekea.
Nikikaa hivi nikuchanue, tukichanuanga pia mafans wetu hapa.
Yes. So, Jasper, quick one. So we start this topic in a very good way. Quick one. Ushaifinya delete na ukaanza.
Block, delete, forget, report.
Yeah.
Yawa. Mimi si msee wa kublock watu bro.
But so yangu tu ni delete and start.
Lakini kuna watu nimeblock kwa maisha. Yeah, si msee, si nikaa kuibua tu simu na amua ibua na unaanza tena.
Thank you. So today we're talking about the big restart, big reset, the biggest reset, the big reset in life. That one, bro.
Nakumbuka kitu.
There, I get you.
Kama message ka Samsung.
Bro, I think tumefika place watu wanafaa waanze kufanya hiyo kitu. I don't know.
You think people should do a reset?
You have to, yes, of life.
What makes you think you need a reset for life?
A lot is happening. In fact, let me use an example of the country.
Mbona usiengage the next gear? You see, kama nyoka, what happens is unaanza unawasha gari, gear number 1, unasonga mbele.
Unaenda ukiongeza.
Si tunaongezaga gear, alafu ikifika mwisho tunarudi
Tena tunaanza mwanzo.
reverse, si ndio? So unasema tunafaa kurudi hivyo ama tunafaa tuende tukienda kama automatic car?
For me, that's what nimesema, not automatic car, bro. For example, so unaishi kwa nyumba.
Yeah?
So unaishi kwa nyumba. Since uhamie Kimbo until today, sijui umekaa Kimbo how many years?
Kadhaa.
Kadhaa, si ndio? Let's give it 3 years. Let's give it like 3 years.
That's accurate. Eh?
Like 3 years, right? 3 years since uingie kwa hiyo nyumba mpaka sasa hivi bado uko na ile uchafu uliingia nayo kwa nyumba.
Wash. Hata vitu zingine ziko kwa hiyo nyumba hata si hazikuingia hapo.
Mbona unashanga hiyo nyumba? Mbona unashanga hiyo nyumba?
Kwa uchafu.
Mbona usikae na hiyo uchafu?
Mimi si kijana mchafu kama unlike people I know.
Thank you.
Hata siwezi sema ni Opura.
Thank you.
Opura anakuanga msafi.
Thank you. Mbona unaniambia vitu directly? But this is what I'm saying, we have to reset. Huh?
So with life you also mean that over time kuna uchafu yenye nimechukua over time.
Cause umebeba. Baggage umebeba.
Na si mimi huoga kila siku.
So when you talk about uchafu, we talk about the baggage.
Is it mental? Is it
There's mental, job-wise, there's emotional, there's spiritual, there's everything, cultural, there's vitu zote, bro.
emotional? So reset, kama listeners, kama uko na swali angusha comment section hapo tujue, tutajibu in the next episode. Na ukitaka kukuja pia karibu hapa pige story. But sasa I want to maybe engage the mind of the listener and those who are watching and ask this question. You want to say that we all need to have that reset button in our lives.
Yes.
So inamaanisha kuna, it is a guarantee that at a point in life I will have to reset.
Yes. At a point in life, because you know, there's a career.
Nisaidie kuelewa.
For example, unapiga job. Sawa, kuna wale watu wanapiga job saizi. As you speak saizi kuna mtu anatuwatch ama anatusikiza saizi. Hapendi hiyo job. Hata anaamkanga akienda huko.
Kwa nini? Kwa nini unaenda mahali tena?
Ana choice ya kwenda. Ana place ya kwenda. Haya, for example, kuna ule mtu ako kwa relationship yenye iko toxic. Haya, for example, kuna ule mtu mwenye anauawa na church hurt. For example, kuna ule mtu mwenye anajaribu kufanya hizi vitu zinakataa. For example, niendelee na example zangu.
Nataka kustop hapo kidogo.
Niendelee?
Hapana. Nataka kustop. Because I'm thinking there's someone who said we are living in dangerous times.
Yes.
So living in dangerous times inamaanisha ni kunoma sana sana. Especially hii era yenye sasa, you see, when growing up tulikuwa na adults like millennials walikuwa, mimi ni Gen Z. Yeah, wewe ni millennial.
Yes.
So wewe ukigrow up ulikuwa na wasee wenye wazazi wetu sasa, wazazi wa Gen Z na millennial. Wazazi wangu ndio wazazi wa millennials. Because I'm the last of my kind.
Yes.
I'm one of a kind. So our wazazi, there is a way they used to handle life. But now when it comes to millennials and Gen Zs, sisi ndo the only people in a very long, ama in the history of life, sisi ndo wale wasee wenye tuna hata kazi tunataka kazi ya tufavor, hata relationships tunataka ku place tuna fit in. Unlike our parents ama people who came before us, they used to push regardless. Hata kama amechoka ama fine, yeye ana push regardless. Sisi ni wale watu wenye aya, hiyo space ni toxic. Au wase ni wa toxic. So most of the time this is where I'm going when I get nikitoka huko nakuja hapa. So I'm trying to push this point. Sisi ni wale wase wenye if it's not favoring me, exit. So tutaend up kufinya a lot of reset buttons just because I am feeling like, because you see, even in conversations unapata msee ako mi si feel, mi si feel, mi na feel nika, mi na feel nika.
But you know, it's okay.
It is okay to feel like that, but at the same time, where do we now draw the line between feeling and logic, feeling and reality?
Yeah, it's okay.
Where do we get to ndio ufinye hiyo reset? Because tunakuja hapo kwa ile ni necessary, kwa sababu kuna nguo pia ukiwa mtoto ulikuwa unavaa nguo fulani, kwa grow up unaanza kuvaa, kuna mahali utafika uanze kunyoa upara, okay, ushafika hapo, but tunaona
Bro, exit point yako ndio ile pale.
tuko nje. Sasa unataka niende wapi tena?
Okay.
So you were saying it is necessary to, ama it is guaranteed that we will have to reset. But at what point do we, what leads you to, wewe ushaifanya reset?
Do you know why? So, what leads mara mingi sana.
What led you to do a reset? And what did you reset?
When things have not been working to my life, when things have not been working to my life, many things I've tried, because mimi ni mkuji Nairobi. So I used to live in Nakuru. I had to kuanzisha life ingine mpya in Nairobi of discovery of everything.
Nataka to go through the fact that umesema
Mimi ni mkuji. Mimi ni mkuji. Mimi ni mkuji wa Nairobi.
Mimi sikuzaliwa Nairobi.
Ya basi.
So now, for example, kuna hata mimi kuna job zingine ilibidi niache zingine nianze kitu ingine. Okay? Because they were not favorable. Now, you know why? That's why nimekuleta kwa hii topic nikuambie why it's very good to go to reset. You know, unakuanga kwa kitu kimoja, kitu kimoja, kitu kimoja. Hakuna growth. But you know, the moment unaanza kitu unaamua, ah, bro, wacha nianze hii, wacha niache hii, nianze hii ingine.
Ingia kwa hii ingine.
Yes, of course, maze inakuanga very painful point. A very painful point. Umekuanga uko used kuwork kwa kampuni unalipwa 100,000, unalipwa 200,000, but unasema mazee, mazee, employment is not for me. Employment is not for me. I want to go to start a business. So painful because you are going to start something that hujaifanya. Hello? Because umekuwa kwa space ya business ya mtu mwingine. Right? You're going to, it's painful. It's painful in terms of finances, it's painful emotionally, it's painful a lot. So, yes, but inakupatia ile chance ya, for me, when I talk about this, inakupatia ile chance ya to discover who you are. It gives you chance ya kufanya sasa mistakes na kuzicorrect na kuanza kitu ingine, like kubuild, to rebuild.
So what you're saying is, as life is happening, I'm trying to avoid kutumia hizi maneno, but let me use them. These words, the word seasons.
Tumia hii ni
Life has seasons. And the truth is kuna rainy season, kuna dry seasons, na kuna ile time yenye tu tumetulia tu, ama tuseme weekend sana. So ile time ya kupanda, wasee hukuanga kwa shamba wakilima. Lakini at the same time, kuna time itafika watu wasee wametulia, hakuna kazi ya shamba juu wanangoja mmea imee. So when you're talking about reset, in my mind all I'm hearing is adjust. Yani ile tunasikia tu ni adjust, adjust, adjust. Because new environment demand new behavior.
Yes.
New things demand new handling systems. Sasa kuna kitu ulimention hapo that people are suffering in spaces because they have to, ama they feel like they have to. Kuna watu wanaumia kwa relationships, wanasema ni toxic. Wamekaa tu huko wametulia. Mbona wanatulia? Why do you think people are afraid to reset? Ama why do you think people reset? And why do you think people don't reset?
People don't reset. Let me jibu kwanza why people don't reset. One is because they're like, they doubt. If I reset, will I get something better? If I start something FOMO comes in, and then anxiety goes, and then
Fear of the unknown. Uzoefu inaitwaje na Kizungu? Like kuzoea, like kuna uzoefu ile ya I'm so used to 8 to 5, I am wondering what happens. Ama I'm so used to freelancing, now I have an opportunity to do an 8 to 5 and I don't think I can handle it because nitaamkangaje mapema. Kuna ile uzoefu ya ai, mimi ni freelance. So is that one of the reasons why people don't reset?
Yes, what una fear. And then another thing ni juu uko kwa ile journey ya what is my next point? You get what is my next point? Nikitoka hapa, what is the next thing?
But see, I think that's the prompt to even think about reset, because when you start thinking about what is the next thing for me, so that is what now prompts you to, by the way, nafaa nitoke hapa ama nafaa.
So kwa sababu listen,
By the time mtu anafika mahali pa kusema, na by the way, what is next for me? That time akili yako iko like, na hii button iko wapi? Nifinye niende nikaendelee.
unajua kupata hiyo button si rahisi.
Si rahisi hata kidogo.
No, get that button is not, hata sisi vile tumekaa hapa, hiyo button si rahisi kuipata.
But to share a personal experience, ama rather, there is this one time that life decided to play its course. And at this point ndio nilikuwa nimeamua, mimi nimerudi kanisani, niko ile God, mimi na wewe, tuko hivi sasa. Ka glue ile, because you see, to me nimegrow kanisa.
Watu wengi nilisikia wakisema the word works for everyone except the pastor's kids. Hao ndio wajuangi hizo maneno. Hao ni kama ndio mishale iliyotumwa. Hao ndio
So nikuachie show ama
silaha zote zilizotumwa wasambaratisha wazazi wao.
niambia nzuri watoto wa pastor.
But you see, for the people who have grown up in church, for the people who have grown up in other spaces, it is, we kind of take it, let me use now this church as an example.
Sawa tu.
Si uchukulianga tu kama kawaida. Like it's a norm for us, it's not a big thing. Blessings are not something to, wow, asanti. They are, ni kaa kawaida, ni kaa grow up in money. Growing up in money, you don't see money as a big thing. Kwenda, unaona, sisi wenye tumegrow na huko mashambani hakuna pesa. Unapata na wasee mabeshte, alafu kidogo unasikia msee ameenda akaspend. Na kujiuliza hiyo 50K itaongeza biashara. Like that's your mentality. For them, that's just food. Like ajali pesa ni food. Nataka kula hii ni pesa ngapi shika. So the same thing. Growing up, blessings are not something that you take as a big thing. Prayer si kitu ya kusema si babangu ananiombeanga, si tunaombanga kila wakati, like sisi huomba kila wakati. So you don't get to that point where it's personal. You don't get to that point where it hits you as an individual. So at this point in life, God decided to take the only one thing that made sense in my life that point. And he took it away. Ay, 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 ay. Mimi nilijam. Bro, nilijam. Niko like hata wewe ishia sasa. Hata mwenye mimi nimeamua sasa nataka kujua wewe personally, nataka kujua ni by the way tunaenda wapi huku. Ama wewe hizi nasikia tu maadhi akiomba. Nikiangalia hivi naona maboys wangu wakilia Mungu. Yaani nikienda church ni kawaida naendanga church, lakini nikienda church sasa at this point naingia worship night. Alafu msee anaimba alafu amepiga magoti huko. Mwingine analia hapa kando yangu. Mimi nashangaa nini nakulilisha wewe? Amua kwani umekata vitunguu? So I got so curious to know and to experience what is that. And that got me thinking. When I got home, I had this, mi napenda kujournal. So I had this book and I wrote down a prayer. And I said, I want to experience that. And if you're real, kama wewe ni ukweli kabisa, wewe utanionyesha, utafanya ni feel kenye hawa watu wanafeel. So at that point, I decided to do a reset. Because you see, the life I was leading was not according to what I want to. I'm aware, my conscience was not clear. So I got at peace at that point. So niko, ni kama nitapiga U-turn hapa. Sababu pale jehanamu inaniita. Na hiyo njia ni pana sana, mtu hata hakunanga mfinyano. Na sasa unaona hii ingine nikaamua hii time ndo nataka kufocus, alafu Mungu akaamua niaje. Oh, unakuja hivi, acha nimechoka. Mimi tunafinyananga. So akachukua kenye mimi napenda. Niko yeye mzee. Sasa tu huku ndo mambo inafaa kuwa smooth. Sasa huku ndo mtu anafaa kufanya 1 2 3 things. So it took me a full year and therapy session to decide ama to make peace with the fact that I don't call the shots.
So it affected your mental.
I'm saying, you see, number one, we see God as God is described in the Bible as the good father, as a loving, caring, yani mindful. And then here I come, decide to pursue this mindful creature, being, decide to know this person, and then the first thing that I get is heart. The first thing I get ni heartbreak. Ai mzee, kwani haiwork? So unaona hii direction nimekuja nimefinywa. For this whole year now I decide ni aje basi uishie sasa basi wewe kwenda huko hata ukwende. Tutapatana huko mbele.
So that's why you bring me the point unasema I was saying sometimes kwa hii reset ni kujirudisha kwanza upya, unaweza taka ku give up,
Ai, si ati unaweza taka give up. You see, ni new territory.
unaweza give up because
You see, this is a journey. This is a place I have not been before. Niko unfamiliar with where I am going. Like the next step is literally a gamble. I'm gambling for the next thing. And like hizi places niko sure kama wase wa mshahara watu wa end month. Hao watu wako guaranteed. End month ikifika tarehe 29 sisi tuko sorted. And like imagine unaambia msee analipwa hiyo so ama so mbili ama hata chwani.
Kila mwezi ako sure rent analipa, alafu unamwambia toka hapo kuna security, alafu kuja hapa ugamble, hauko sure ndio itakuja nini. Uko na hope ya kupata pesa, but hauko sure itakuja nini.
Hey, mazee, place ya kugamble.
You see, so it's an unsure place, but it is very necessary to do the reset. Because you see now, after going through that pain, your disorientation ya akili, hizo emotional tantrums and everything, then you get to a point where you start seeing the benefits of that reset.
Nini? Yes.
Kwa sababu ndo reset, hata simu ndo reset inaanza kuhang. So which means ikihang ndo unafanyanga restart. Reset ni kama kurestart. Nilisema kama nisha delete nikaanza tena. So kwa akili yangu ama what I can say to our listeners na saizi hata kuna viewers ni, you see, when you get to self evaluation, there's what you think you, there's who you think you are, there's what you want to become and who you want to become, and then there's who you are right now.
Viewers.
When you put those things on the table and they align, you're good. But when you put these things on the table and they are not making sense, it means there's something you need to change.
Now, I get you. I support with whatever you're saying. It comes a time in life when you don't have a support.
Support system.
You don't have a support system. Comes a time that this world is facing you, and you are facing the world alone. This is a time that is so painful. This is a time that you don't know mpaka hiyo unajua wakati wa research ni ile wakati unajitanga meeting unajiuliza, am I sure nilianza hivi hii road vizuri? Am I sure this is the right path? And trust me, there's some things that nimeona then I've started and I'm like, mzee, nisi give up saizi, maybe kesho nitafunguka.
Na kama kuna dead end unaona ndio dead uko na lakini bado na push, because you see the worst thing you can do is push a wall.
You can push a wall, ukiona kama ikubali,
In Kikuyu, nitakushi kufunza Kikuyu hadi ile siku tutaachana. Kuna saying in Kikuyu that says ndindiko ni ĩrĩ magũrũ.
sema tu na kitu yenyewe. Dedeko, dedeko, miguu,
Ndindiko ni ĩrĩ magũrũ. It means hata ile kitu inapushiwa, hata mkokoteni ni ya kusukuma, lakini ndio isukume isonge, kuna wheels.
I get you.
So for life now, for the things you're pushing, ni ukuta yenye haina miguu na isongi, ama because you see when you're pushing a wall, you're not pushing a wall, you're leaning on the wall just with a lot of power and pressure. But when you're pushing a cart, it might be tough, but it's moving. Nataka ni step moja ama nusu, inasonga. So kuna kitu imehit my mind ukisema hivyo, niko there's always a choice, and I keep saying this, there's always a choice. And when you say, when you truth, and when you say that it comes a time when you face the world alone and the world faces you, it is not unfair.
And choices have consequences.
It is not like it's a bad thing to face the world. Let's not put that notion ya, hey, manze kinaniramba na ni peke yangu, like I have to do this alone. It's not a bad thing to do things alone.
Jasper, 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 wachana na hii ni place yenye, bro, you are the vision bearer of something.
Yeah.
Bro, let me tell you, that vision starts with you and ends with you, whether you have a support system. Okay? Starts with you, ends with you. That vision that you have. We have many stories of guys here when walienda kusoma, mtu alikuja akapo akaenda kufanya vitu zenye alikuwa anapenda, sio vitu zenye alienda kusomea. Hiyo ni vision ako nayo. Bro, hiyo ni kitu unajua familia hizi kusupport. Familia inakujenga kusupport the glory uko mbele ama marafiki zako the glory uko mbele. Wait first. I know you have to know seven.
Nakupata. Nakupata.
Let me give an example of me. Now this is one I give in terms of religion. I grew up in this church.
Hapo ni pastor.
That is pastor, but now ameanza kuwa pastor juzi. So I grew up in this church. Nimekuwa hata vitu mingi nimeanzia huko, being an MC nimeanzia huko, acting nimegrow nikiwa huko.
Lakini kuna ile kitu alikuwa anataka ufanye kwa hiyo kanisa.
Yes, so some things of
Of course, you can't grow somewhere and then you don't have expectations.
yes. So there was some these expectations, and me, I'm like, Not aligning with me. The vision na mimi, my vision is different and not aligning with me. Then I chose somewhere that I think my vision goes hapo hivyo na naweza jiongeza hivyo. So ikaanza kuleta hiyo, ikaleta hiyo shida, ikaanza kuleta shida because I chose somewhere I'm going because what I feel ndo naenda huko, because niliamua kwanza kuacha hii. Unajua ni hard sana kuacha hii place, yani umegrow ukijua this is home, then unaenda place ingine kuanzisha a new home.
Sasa ngoja ukate kidogo.
So yes.
Sababu, yes, I agree with you. So I agree with you when you say it is hard to start a new place, a new thing. But si kila kitu, kila kitu, my grandmother says, every time, there are times I use, both of them are alive.
Oh, you have a grandmother? Prefer you.
Kafaa mimi, my wife tells me, ni uchungu wa kuzaa. Like for a mother to hold her kid, she has to go through the pain of labor. Ndio mimi nifanye, like ndio mimi ni move to the next class, ama tukiwa wadogo uenda shule, toke nursery uende class 1, utafanya exam. Ufanye exam upite, utasoma. Like there are things you have to do to get to achieve results. Because my mentor once told me, things don't just happen. Things are made to. And if you have a dream, then you have a the same way. In every dream, at the back, unaona vile behind every successful man lies a woman. Behind every dream, big dream, lies even bigger challenges and tests. So
But tunaogopa kufollow hizo challenges.
ukifika point yenye unasikia uko uncomfortable, ama pia uko comfortable, too comfortable, ni hapa ni uamue to make choice.
Jitoe.
Hata anakuata ni uamue to make choice. Ukikaa na make peace na nitateseka milele. Nikitoka, there's a chance I will be happy there. But what do you choose to do? Like when you talk about having that career set, when you think about, hey, mazeki, hapa sasa, hapa ni kunoma. Hapa sasa, let's talk about a relationship. Imagine we invest na msee for 2 years, 3 years, 10 years, 20 years, and then this person one day akuja akwambia mimi nataka tuachane. It's not working the way it's supposed to be, like it's not working the way we expected. So let's put an end to this. Ama I have found greener pastures. I don't love you anymore. After investing 20 years of your life, what do you do? Do you die?
Okay. For me,
Do you die?
no.
If you wallow in, hey, manze, 20 years of my life nimewekea hapa, nimewekea hapa, sijui, oh.
Bro, it's painful. Jasper.
I am not nullifying the pain.
Jasper.
Guys, I am not nullifying the pain. It is true, it is painful.
It's like
But now, what do you do? Opura, kuna siku nilikuuliza swali, nikakuuliza ukiamka chini unafanya nini? Unaamka ukasema, quote and quote, nitaamka, nijipanguze matope na nisonge. Kama kuna njia ya kujisafisha huko mbele nitajisafisha. Your words, not my words.
hey, I said that I remember.
So now, I will ask you this question one more time. Nikijikata hii mkono nikate hapa hivi. Nitalia uchungu, nilie uchungu, nilie uchungu ati nimekatwa, ama nitaenda hosi nistichiwe alafu ndio ipone.
Nitalia nikaenda hospitali kustichiwa.
Correct.
Na nitakuwa nastichiwa nikilia.
Now, na utalia bado hata after stitches utasikia uchungu.
Na scars zitabaki, nitakuwa nakumbuka na hapo kapeni kana kuja.
Utabaki na scar. But you see, when a wound heals, all you have is a scar. It's not painful. The scars are not painful. What you have is a painful memory. Like it's a memory of pain. So you choose. Do you want to have physical pain, literal pain, or do you want to have a scar that reminds you place umetoka? Mazee nilikatwa na saizi niko sawa. Mtu vunjika, mimi nimevunjika mkono mara tatu hii hapa. You see, saizi nasimama nasema, mzee, hii mkono nimevunjika mara tatu na nilipona. Si niko na scar. Na kuonyesha hiyo story. But I just remember. Right now I don't remember the pain as if it is happening right now. I remember, wow, nilivunjika mkono.
Wow.
Niko na pictures of me with a cast.
Oh.
So when you do the reset, when you kuramba, ukiona direction unaenda si poa, si healthy, na si lazima ukuwe you're in pain ati ndio ufanye reset.
So,
Sometimes it's just because You don't fit any more in the space you are in. Kama ni kazi, mi ni manager for 10 years. Lazima na feel mi nafaa kuwa CEO. Ama nafaa hiyo kwa promotion na mi na deserve hiyo promotion. So kufanya hiyo reset haimaanishi ati ni juu hey, maisha imeniramba nafaa nisonge. Ni juu pia sometimes you outgrow your space, you want a new space.
Thank you. Wow, thank you, Jasper. And mazee poleni, ladies and gentlemen, imagine you have the director ananiambia time inaenda na inafaa nini tuende tukule lunch. Ameniambia.
Hey, kama ni chakula,
So, ladies and gentlemen, thank you. I think we'll do the part two of this.
we should
We should do the part two of this. And also, I'm calling if someone is there to come and talk about the reset tutakuja kupiga.
when we doing the reset story, we will have a story to share. If you have a story ya kutuambia about a reset, we'll share experiences and get to know what led you to reset.
And also you can DM us. Unaweza DM just someone DM.
Hapa tutaweka namba. Hapa we will do our handles, Instagram,
Yeah. Instagram handles. So where can they find you?
Jasper Kibe, at Jasper Instagram,
Okay. And me, Instagram, me, Opura Victor pale Instagram, or you can DM us also on Instagram where?
MCO YouTube, MC Opura TV, Instagram, The Turn Up Podcast 254.
Yes. 254. Thank you.
Same same na TikTok, The Turn Up Podcast 254.
Thank you, ladies and gentlemen. May I just leave you with one thing. Me, whatever I believe with this, reset is very important. Ukiona kimekuramba, anzisha upya. Kikikuramba tena, anzisha upya until uipate. Ikikataa, anzisha tena, anzisha tena.
Mimi nasema guided reset.
Thank you.
Don't just reset. Guided reset. Ukifika mahali unataka kuanza tena, get back to why you're starting, get back to where you went wrong, learn from those mistakes, get guidance, then push forward.
Unataka kuanza. Thank you. Thank you. Until we meet next time, may God bless you. Asanteni sana.
Adios. Deuces. Before I deuces.
Huh?
Deuces.
Ati?
Sema deuces.
Niliona ingine mnafanya.